Mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri sana, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Mwambie, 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 wewe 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 mwambie.
Asante, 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 asante.
Oh, waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite wakuone, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite waje kwako, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite mbele zako, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite na uchafu wao, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite Baba, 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 waite Baba,
Asante Mungu wetu, wewe ni Mungu unayeweza Bwana, ni wewe peke yako mpaka muda huu, ni wewe Mungu peke yako Bwana. Hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Mtakatifu, tunakuabudu Jehova asubuhi ya leo Bwana. Wewe ni Mungu peke yako unayeweza Bwana, wewe ni Jehova, hakuna mwingine aliye kama wewe Mtakatifu. Tunakuabudu mbele zako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe.
Tamani leo Yesu akutembelee kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua imani yako kama Zakayo, tamani kumwona Yesu.
Tamani kumwona Yesu kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye maisha yako, kwenye uchumi. Tamani kumwona Yesu. Yesu yupo kwa ajili yako. Alisitisha mipango yote, alisitisha kazi yote kwa ajili ya mtu mmoja. Sikiliza, Biblia inasema umati unamfuata Yesu. Hakufuatwa na mtu mmoja, alifuatwa na umati, watu wengi, lakini mtu mmoja mwenye imani akastopisha safari yake. Mtu mmoja mwenye imani akasimamisha msafara wake. Simamisha msafara wa Yesu aje nyumbani kwako. Simamisha imani yako, inua, simamisha msafara wa Yesu aje kukuhudumia wewe kwa sababu ya level ya imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ni kikwazo kwenye maisha yako? Zakayo, ufupi ulikuwa ni kikwazo ambacho hawezi kukivuka. Kwani angeweza kuongeza urefu? Ni kikwazo ambacho hawezi kukiruka. Hiki cha watu kidogo kingewezekana, lakini cha urefu ilikuwa haiwezekani kabisa. Lakini Zakayo akasema, sitalala, sitarudi nyuma, nitatengeneza njia nyingine, nitaandaa mpango mwingine ili niweze kumuona Yesu. Usilale, usirudi nyuma kwenye maono yako, tengeneza mpango mwingine, mwambie Yesu, ingilia kati kwenye jambo hili, ingilia kati kwenye mpango huu, ingilia kati kwenye tatizo hili, ingilia kati. Nataka kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona. Haijalishi wangapi wanamfuata, haijalishi wangapi wanamuita, haijalishi wangapi wanatamani kumuona. Tamani wewe kumuona kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako, kwenye maendeleo yako. Wewe binafsi tamani kwa jina la Yesu. Wewe binafsi tamani kwa jina la Yesu. Kama vile Zakayo alivyotamani, kama vile Zakayo alivyotamani, akasema hapa nitaongezea na kukimbia mbio, hapa nitaongezea na kupanda juu, hapa nitaongezea na kutulia hapa juu mpaka Yesu apite. Sikiliza, yuko juu ya mti, haijalishi, haitujui kwamba ilikuwa ni jioni au mchana. Manake kama ni mchana jua linawaka, lakini anasema hapa sitashuka leo mpaka nimemuona Yesu. Sitashuka leo mpaka nimemuona Yesu. Usibadili maono yako, usibadili mipango ambayo uko nayo, usibadili hata kama tatizo likoje, hata kama changamoto ikoje, iwe kwenye ndoa, usianze kusema huyu mume kwa sababu ya hivi au huyu mke. Kama una maono naye, simama kwa Bwana. Inawezekana, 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 inawezekana kwako, inawezekana kwako, inawezekana kwako, inawezekana kwako, inawezekana. Hizo tabia ambazo umeziona kwake, ambazo unaziona huwezi kuvuka, lakini yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana ambaye ukimwita, ambaye ukimtafuta, ambaye ukimtafuta anasimamisha msafara, anasimamisha msafara, kazi zake anasimamisha kwa ajili yako.